Mr. Muba, umeoa bila shaka na una watoto labda.
Naam.
Mke wako hajawahi kukuletea labda shida yoyote juu ya biashara yako?
Hapana, anaichukulia kama biashara nyingine.
Watu wengi wanaogopa hivi vitu, hasa hii biashara yako ambayo unaifanya. Hata mimi pia jamani, kiukweli naogopa kwa sababu tukishaona tu jeneza, japokuwa hii ni mbao, lakini tunaona kama mauti iko hapa pembeni. Wewe umeweza kuimudu vipi, na wakati unaanza ulikuwa unaionaje?
Kiukweli kwa mara ya kwanza kipindi naanza kuingia na mimi niliogopa kama nyinyi mnavyoogopa, lakini baada ya kuzoea nikaona ni kama biashara zingine. Kwanza ni mbao, ni kama kitanda tu, ni kwamba haitishi. Ya,
Kwa sasa hivi fresh kabisa. Na ukikutana na mtu anakuuliza bwana unafanya shughuli gani, unamjibu?
fresh kabisa. Nachonga majeneza na kuuza majeneza. Ndio biashara yangu. Wala usio na wasiwasi, ukiniuliza hivyo nitakujibu hivyo hivyo.
Aisee. Lakini biashara inaendaje kwa sasa hivi?
Biashara inaenda vizuri tu kama kawaida.
Aisee.
Ya.
Ukiwa unasali unamwambiaje Mungu?
Nikisali huwa siombi kwamba watu wafe, ila naomba tu abariki kazi ya mikono yangu.
Maana huwezi kufanya biashara mpaka mtu afe, si ndio?
Ni kweli na kufa kupo, hata kama nisipotengeneza hizi kufa kupo. Kwa hiyo natengeneza kwamba ikitokea basi watu wapate huduma kwa urahisi. Ya, lakini siombi kwamba watu wafe, hapana, haiko hivyo.
Wewe ni dini gani?
Muislamu.
Waislamu. Waislamu wanatumia masanduku ni haya kweli au yani Wakristo?
Waislamu pia wanatumia kwa kusafirishia, bali ya Waislamu hawekwi msalaba.
Sawa. Kama hili ninaloliona hapa ni bei gani hili?
La bei haya hayana bei maalum, kwamba bei unamtajia mteja mpaka mnafikiana basi ndio unamuuzia.
Lakini waga ina range kwenye kima gani?
Haya mpaka 300,000.
Kuanzia 100,000 mpaka 300,000 eh?
Yeah. 100,000 hiyo ni sanduku ya mtoto mdogo
Kama hili huko naloliona.
kama inavyoonekana hapo ya
Kuna lile pale la kawaida na lile ni laki,
mbili, 200,000.
kwa sababu wewe ni fundi seremala. Hii si ni seremala hii?
Ndio.
Unachonga na vitu vingine?
Ndio, niko na vitanda, niko na makabati, niko na yani furniture za ndani zote kwa ujumla. Ila hii nimeweka kama dharura, ikitokea basi watu wapate huduma.
Hizi vitu vingine unachongea wapi au oda?
Ninavyo vitanda hivyo hapo, ninavyo hapo pembeni. Ya, na makabati niko na showroom mbele kidogo. Kule kiukweli kwa sasa hivi nimeshafunga na yule kijana ambaye yuko pale ofisini ameshaondoka, maana yeye anakaa Mbezi.
Changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo kubwa?
Changamoto kwenye kazi hii, kiukweli changamoto labda inatokana na wale wanaokuja. Ehe, kwa sababu mtu anavyokuja anakuchukulia kama wewe ndio muuaji, basi hiyo pia ni changamoto. Hiyo ni changamoto.
Yaani unajua nimecheka kwa sababu umeongea ukweli, yaani ukweli ambao hata mimi naona hivi.
Really, umeona? Kwa hiyo mtu anaweza akachukulia wewe ndio muuaji, anakuja amekasirika na hali ya kuwa hapana, hata kama yasingekuwepo kufa kungekuwepo pale pale. Ya, kwa hiyo sisi sasa wauzaji, hususan mimi, namwangalia mteja anavyokuja, yupo na sura gani, nikae naye vipi? Basi hiyo ndio changamoto. Lakini sasa kama nikifuata yeye kama alivyo, hatuwezi kufanya kazi.
Kwa hiyo kwa kuwa haya yanahusiana na mambo ya maiti na nini, ukipewa kazi labda ya kwenda kufanya huko kwenye mortuary, kazi nyingine zinazohusiana na maiti unaweza kwenda kufanya?
Yeah, anaweza kwa sababu tayari nimeshaingia mortuary, nishashika mili, nishapima. Kwa hiyo ni kawaida kwangu.
Ilikuwa ni ndugu zako?
Hapana, kwa sababu mteja anavyokuja anakuambia bana, mwili kule ni mkubwa sana. Kwa sidhani kama kwenye sanduku anaweza akaenea. Twende ukapima. Ukienda pale unageuza unapima fresh. Kwa hiyo nishazoea.
Okay. Uko nani? Uko tayari kutaja biashara yako ilipo? Au
Biashara yangu ya majeneza? Ni kweli mimi niko Argentina Manzese, kituo cha mwendokasi ndipo nafanya biashara zangu.
kwa mtu akitaka huduma yako anakupataje?
Anipate hapa Argentina kituo cha mwendokasi, pia hata kwa namba ya simu akihitaji nahitaji tu hewani basi ni 0759 29 23 97. Hiyo ndio namba yangu.
Akiulizia jina?
Akiulizia Muba tukanipata.
Basi mimi nashukuru sana Muba kwa time yako bana. Kazi njema.
Basi tunashukuru.
Hii bwana, hii haina mzoefu. Sasa wale watu kule mbona wananiangalia tena? Mikono yako lakini si utatufunulia au mikono nayo unaogopa ku
Haina shida, mikono tu. Mikono haina shida. Wala usijali.
Mimi sifu. Wa! Mimi unaniambia nifunue?
Alafu nakusikia vizuri na ninarekodi. Mimi nataka ukishaanza kurekodi.
Twende ukafunue lile nianze kuongelea hapa hapa. Afunue yeye mwenyewe. We mimi naogopa we. Funua. Tangu anaanza kufunua na rekodi. Kwani hujazumu hii ni kweli? Mbona inachukua kwa karibu sana? Rudi nyuma.
Au sijui ukae wapi? Yaani distance ndogo sana unapata picha kubwa sana.
Hapo inaonekanaje?
Zoom out.
Ukizoom hapo sidhani kama itaonekana sanduku, inaonekana labda ukalie weka upande uipige hivi.
Halitaonekana, itaonekana mbao. Rudi pita huko. Ehe. Au akipiga lile hapo tunaona inakuwa mbali. Hapo hata ukifunua inaonekana vizuri sasa. Ah, hilo alinyanyuki zaidi eh? Maana hatuwezi.
Alinyanyuka kwa sababu hii hapa.
Basi tufunulie tu hili.
Yote yanafunguka hivyo hivyo kidogo.
Ah.
Kwa sababu ya hiyo kizuizi.
Basi funua tu ile yenye rangi nzuri. Na umeleme.
Umelichagua zuri kweli kweli.
Hapo picha unaionaje? Naamini hapo iko sawa eh? Ah, tayari. Mimi nataka nianze kuongea ujue. Sasa mimi usinimulike.